Mimi naitwa Engineer Kashinde Musa, ni mkurugenzi wa kitengo cha usalama mazingira kutoka Wizara ya Ujenzi. Moja ya majukumu ya kitengo changu ni kusimamia shughuli za udhibiti uzito wa magari. Sasa leo hii tumefika hapa jijini Mwanza tukiwa na lengo la kuendesha mafunzo kwa wasimamizi wa mizani, lakini pia kuendesha mafunzo kwa wasafirishaji wa kanda ya Ziwa kwa mikoa sita kwa maana ya Mwanza, Mara, Simiyu, Kagera, Geita. Na tunaamini kuendesha mafunzo hayo yataongeza ufanisi na tija kwa ujumla kwa watumishi wetu wa mizani, lakini pia kwa wasafirishaji ili tuweze kupunguza madhara ya uharibifu wa barabara. Data tulizonazo ambazo zinaonyesha kupitia mafunzo hayo ambayo tumekuwa tukiyafanya mwaka kwa mwaka hadi mwaka. Kwa mwaka wa fedha 2018 2019 percent of overloading ilikuwa ni 0.74. Tukaendelea kujenga na kuimarisha mafunzo haya. Mwaka wa fedha uliofuatia mwaka 2019 2020 percent of overloading ikawa ni 0.66, ikashuka. Mwaka uliofuatia wa fedha percent overloading ikawa 0.55, ikiendelea kushuka zaidi. Mwaka wa fedha uliofuatia percent overloading ikashuka ikawa 0.48. Mwaka wa fedha uliofuatia 22 23 percent overloading ikawa 0.27. Na mwaka wa fedha huu tunaoendelea nao mpaka kufika kota iliyopita hiyo percent overloading ni 0.26. Mtabaini kwamba percent overloading inazidi kushuka. Kwa nini? Kwa sababu tumeongeza measures mbalimbali ikiwepo kujenga uelewa, uwezo, mafunzo kwa wasafirishaji, lakini pia kwa wasimamizi wa mizani. Sasa
Unaposema overloading una maana gani?
naposema overloading namaanisha uzidishaji wa uzito. Kile kiwango cha kuzidisha uzito kwa nchi nzima ndio tunamaanisha percent overloading. Tunaamini tunapoendelea kutoa mafunzo haya, tumeanza kwa kanda hii ya Ziwa, tutatoka tutaenda kanda nyingine na hatimaye tutatembelea nchi yote nzima ili tuwafikie wasimamizi wote wa mizani nchi nzima, lakini pia tuwafikie wasafirishaji wote nchi nzima.
Kwa majina anaitwa Jafet Kivuyo, mhandisi, na hapa ni kaimu meneja shughuli za mizani TANROADS makao makuu. TANAP ya wafanyakazi wa mizani huwa sio tatizo hata siku moja, kwa sababu iko kwenye control yetu. TANAP ya wenzetu wasafirishaji inategemea, tunajitahidi kutoa elimu na wanakuja kama alivyosema mkurugenzi wa usalama na mazingira. Kwa mwaka juzi na mwaka jana tuliweza kufikia wasafirishaji 2100, lakini mpango ni kwenda zaidi ya hapo, na zaidi sana tunaenda kwenda kuwafikia hata katika yale maeneo ambayo wanafanyia kazi. Juzi tu tarehe 25 tulikuwa na madereva Dar es Salaam, na tuna mpango wa kukutana nao wadau wa usafirishaji Tunduma muda sio mrefu. Kwa hiyo tukienda kule tunaamini kwamba mazingira yale tutawafikia kwa wingi zaidi katika maeneo yao ya kazi. Lakini nini sasa kinachofanyika katika eneo hili la Mwanza? Moja ni kutoa elimu kwa ajili kwa watumishi wetu wa mizani, moja waweze kuzingatia hizo tools za kufanyia kazi, zile sheria ambazo wanafanyia kazi wazingatie, waweze kufanya kazi kwa ufanisi, lakini pia waweze kutoa huduma kwa wateja ambao ndio wasafirishaji ambao tunahudumia.
Jina langu naitwa Stella Mafue, nimetokea mzani wa Bwanga mkoani Geita.
Mafunzo haya yanaenda kukusaidiaje katika utekelezaji wako wa majukumu?
Mafunzo haya kwa kweli yanaenda kutusaidia katika kufanya kazi kwa weledi, lakini pia kusaidia kuelimisha wa matransporters juu ya udhibiti wa. Mafunzo haya yanatusaidia sisi kufanya kazi kwa weledi, lakini pia kuelimisha transporters juu ya udhibiti wa uzito na kwa ajili ya kulinda pia barabara zetu.
Changamoto kubwa kabisa tunayokutana nazo ni uelewa wa wasafirishaji. Wasafirishaji wengi wanaonekana sio waelewa, kwa sababu ubebaji wa mizigo na hasa gari linapokuwa limezidi, kuna aina mbili za gari kuzidi: kuzidi katika axle, yani mifumo ya mitaimba ya matairi, na kuzidi katika GVM, yani uzito wa ujumla wa gari. Sasa unakuta msafirishaji hivyo vitu viwili hawezi kuvitofautisha. Anasema gari langu linazidije wakati mzigo unaobeba ni kidogo? Kumbe mzigo haujazidi ujumla wa ile gari.
Umezidi, kwa maana mzigo umehama kadri gari linavyozidi kutembea. Kwa hiyo unakuta axle, mzigo unahama kutoka axle moja unaenda katika axle nyingi. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo unajikuta hata kwenye kupigwa ile faini unakuta analalamika kana kwamba kaonewa, kumbe hajaonewa.
Mimi naitwa Mpanduji Rubinza, ni dereva wa Coca-Cola Nyanza Bottling, natokea njia ya Ushirombo. Ndio.
Kama dereva, faida gani unazipata kwenye mizani?
Faida ninazozipata kwenye mizani kulingana na mizigo ninayoibeba, at least hata kwenye ubebaji wa mzigo na mimi napata unafuu wa kwamba gari inapotembea inanipa unafuu, maana ninakuwa nimebeba mzigo ambao uko simple,